Kuhubiriwa Injili mara ya kwanza ni dhambi ambazo unatubu, zile za Adamu na zako binafsi. Na ukiwa ulikuwa unanifuatilia vizuri, ili uendelee na mahusiano mazuri na Mungu Baba, nimekupa pale vipengee vya kufanya. Unaomba kila siku, soma Biblia, kuwa na ushirika, uwe mtiifu. Sasa pale kwa obedience ndio utakuwa umepungukiwa. Kwa hivyo hizi dhambi ambazo umetenda baada ya kuingia katika wokovu, ina maana kwamba umepungukiwa. Na umepungukiwa kwa nini? Kwa sababu umekosa kuwa mtiifu. Kwa hivyo ile toba hautaambiwa kwamba ile toba ambayo ni ya kwanza, kumbuka kwamba unaambiwa sema, Bwana Yesu, nimekubali dhambi zangu, mimi ninatubu. Ila hii ya pili, wewe binafsi, wewe mwenyewe wajijua, mwenyewe unakwenda kwa Mungu kwa toba hiyo. Hiyo sasa si ondoleo. Hapa ni msamaha tu pekee. Pale tunasamehewa na tunaondolewa zile dhambi ambazo tulikuwa tumezibeba. Ila hapa wewe ni kama umekuja tu, ni kama mtoto akikosa, mtoto ni wako. Akikukosea utamsamehe akiomba msamaha. Asipoomba ule msamaha, kuna vile utamwadhibu. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Kristo Yesu umeokoka, tunataka usome Biblia ili uepukane na zile dhambi. Na utapata kwamba madhehebu mengine ama katika sehemu zingine utakuja kutubu. Wanasema kwamba mimi nimefanya hivi, naomba msamaha. Kwa hivyo wakati unaomba msamaha, kama ulipungukiwa katika ule ushirika na watu wenzako kanisani ama wapendwa kanisani, watakuombea. Ina maana pia kwamba Roho Mtakatifu hujampokea, kwa sababu yeye atakuambia kwamba enyewe hapa unaenda kutenda dhambi. Ile conscience yako itakuwa iko sharp wakati uko na Holy Spirit. Kwa hivyo wakati unaokoka ndipo uweze ku avoid dhambi kama hizi. Hakikisha kwamba unapokea Roho Mtakatifu. Huyo ndo maana wewe unasema kitu iliniambia, huwa haikui ni kitu, huwa inakuwa ni ule Roho Mtakatifu aliye ndani mwako, na umpe uwezo kwa kumsikia kila wakati. Ukitaka kufanya kitu unasikia usifanye ndani yako, huyo ni Roho Mtakatifu anakushawishi. Kwa hivyo usipofanya utajipata kwamba unaepuka zile dhambi za kufanya ukiwa ndani ya wokovu. Ndio maana watu ambao hawana Roho Mtakatifu, utapata kwamba mtu yuko katika wokovu, lakini kwa vile hajajitenga na ulimwengu ama na dhambi, amekosa kupokea Roho Mtakatifu, dhambi bado inamvuta nyuma. Ndio maana nilisema kwamba pokea Roho Mtakatifu ndipo usipate kuvutwa nyuma. Kwa hivyo ndio utatubu, lakini usirudie, maana unasema neema ipo. Hapana. Ukishakosa tubu, na hata we ujue wenyewe, hapa nilikosa, sifai kurudi kule. Pokea Roho Mtakatifu ambaye atakuelekeza vizuri katika mapenzi ya Mungu Baba.